Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Habari za ushakuwa mchana huu. Habari za mchana jamani. Najua mko makini sana na kuhakikisha content mnaipata vizuri, lakini mkiongea mkiitikia imaanishi kwamba mtashuti vibaya. Kwanza kabisa niwashukuru sana wote mliofika hapa. Kiukweli katika press ambazo zishakufanyika mwaka huu, ukiacha press za Mheshimiwa Rais, basi press ya leo hii imedamshi kweli kweli. Press kama hizi tunazionaga mara chache sana, na kiukweli tunashukuru sana kwa sababu inaonyesha nyumbani kwangu mie pale. Nawashukuru sana kwa sababu wakati wote wamekuwa sio tu kutuwezesha, lakini pia kuhakikisha kwamba faida inapatikana kwa wateja wao. Yaani kila mkoa tunakuwa tunaenda, basi kuna vitu wana give back kwa society. Lakini Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa sababu gani mwaka huu imeamua kutuamini sisi, na ili nimpongeze sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Kigwangalla kwa sababu ameonyesha imani kwa vijana. Ameamini kwamba vijana wanamuziki, wana sanaa na characters tofauti tofauti, kumbe wanaweza kutangaza utalii wa nchi. Na Mwenyezi Mungu kabariki, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu na tukuishia pale, ule ni mwanzo tu. Tukiwa kama vijana ambao tunafanya kazi ya sanaa, vijana ambao tunapenda taifa letu lipate sifa, taifa letu lipate uchumi wake ukue zaidi, ni jukumu letu kuhakikisha tunatangaza utalii wetu kwa hali na mali, kwa sababu wenzetu wanatangaza sana. Ukitazama Dubai kule, ukitazama Marekani, kwa sisi kama wanamuziki au wanasanaa tofauti tofauti na wanahabari, faraja yetu ni sisi kutumia pia nafasi ndogo tulizoipata hizi katika kutangaza nchi yetu. Tukiitangaza nchi, basi pato linaongezeka na Mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli aweze kutekeleza vitu vyake kwa urahisi zaidi. Nashukuru ndugu zetu wa TACAIDS kwa sababu nao wametuamini na kushirikiana na sisi. Mara nyingi sana zamani tulikuwa tunaona hizi kampeni wanafanya watu tofauti tofauti, haikuwa rahisi kupewa wanasanaa au kama watu wanaofanya sanaa kwenye tamasha kama hili kuweza kusimamia na kufikisha habari. Lakini ndugu zetu wa TACAIDS walituamini wakasema tunawaamini, tunaomba mtufikishie ujumbe kwa wananchi wote kuhusiana na swala la afya. Na kabla sijaenda kwa mdhamini mwingine, niwakumbushe tu ndugu zangu, bila afya hivi vitu vyote hatuwezi kufanya. Leo tuko hapa kwenye press kwa sababu tumekuja tuna afya njema. Kama alivyokuwa anasema kakaangu hapa Maulid Kitenge, pasipokuwa na afya vitu haviwezi kwenda vizuri, na ndio maana tutakuwa tuna launch rasmi jogging, kwa sababu ili uwe kijana unaweza ku achieve goals zako na maendeleo, lazima uwe na afya iliyokuwa njema. Ukiwa unaumwa mchovu mchovu, kuna vitu huwezi kuvifanya. Umeona bana? So tunashukuru ndugu zetu wa TACAIDS kwa kutuamini, kushirikiana na sisi, kutupa dhamana ya kwenda kutangaza afya njema kwa watu tofauti tofauti, namna gani mtu anaweza kutunza afya yako, nini ufanye afya yako iwe bora. Na kwa kukazia tu hapo hapo, ndugu zangu, sisi ni vijana, sisi na wapenzi wetu tunapima ili kujua afya zetu, lakini pia tunazingatia matumizi sahihi na endelevu ya kinga. Hiyo itatufanya tu watangazaji wakubwa zaidi kama kaka yetu Maulid Kitenge bana. Lakini nashukuru pia Star Times. Star Times wamesema kwamba popote mtapoenda katika Wasafi Festival tutahakikisha dunia nzima inatazama mazuri mnayofanya, mkitangaza masuala ya afya, mkitangaza masuala ya utalii. Wakasema kwamba kupitia Star Times sana budget zinakuwa hamna na mnataka kufanya kitu, lakini Star Times wamekuwa na sisi wakati wote. Wakati mwingine tuna disappoint na nini, lakini wamekuwa wametuvumilia, tunawashukuru sana, bila kuwasahau ndugu zangu wa Pepsi. Lakini pia nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kufanya leo hii wa Tanzania sisi tuna ndege zetu. Sisi tuna ndege zetu. Wakati ndege zinakuja kuna watu walikuwa wanajaji mtaani, sasa ndege zitasaidia vipi watu? Hizi ndege za Air Tanzania ndio zimetusaidia sisi kutufikisha katika mikoa tofauti tofauti tuje kuona nyinyi mashabiki zetu. Kwa hiyo ina maana unaweza kuna kitu, sio kila kitu Mpaka direct upate faida ya kuingia ndani kwenye ndege ndio uone kama ndege zinakusaidia. Sisi tumeweza kufika sijui Muleba, tumefika sehemu tofauti Iringa, mikoa tofauti tofauti, tumefikishwa na Air Tanzania. Hebu imagine kusingekuwa kuna Air Tanzania ingekuwa vipi? Ina maana kuna mikoa mingine tungepanda basi, unajua basi masaa 16 sio mchezo. Na ukifika na show yenyewe tena una hamu tena ya kufanya. Lakini tumepata wepesi kwa sababu ya Tanzania. Ya Tanzania tunawashukuru sana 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 sana, na hongereni pia, tumeona kuna ndege mpya imeingia. Tuwapongeze wote wanaosimamia pale, na mimi nawaomba tu ya Tanzania wazidi kuzisimamia vizuri ili zizidi kuongezeka, tusimvunjishe moyo Mheshimiwa Rais, ziongezeke. Sisi tutembee vifua mbele. Ndugu zetu wa Kenya pale wana ndege nyingi muda mrefu, lakini sasa hivi umefika ni wakati wetu. Mimi nikikaa nyumbani na wife namtania sana, naomba nyinyi mna KQ, sasa hii ya Tanzania zinakuja kufunika ndege zote Afrika. Kwa mimi nawapongeza sana ya Tanzania, lakini pia ndugu zetu wa Kilimanjaro Lager tunawashukuru, kila sehemu tulikuwa tunaenda waliohakikisha wanataka kuwa tilalila wanakuwa tilalila kweli. Of course sio wote watafika siku hiyo ya Ijumaa, lakini wageni wetu wanapokuja wengine kutoka nje lazima tuwakaribishe kwanza tu, tuna meet and greet pre-party ile tunakutana pale. Na wale si wanakujaga na watu tofauti tofauti, wanakujaga na mameneja wao vibosile. Zinaweza katokea fursa pale kwa dada zetu kama hawajaolewa. Upepo wa kisulisuli ukapita hapa, ndio tunauleta upepo wa kisulisuli, tunawavuta. Tunaposema maana ya festival, maana yake festival ije na faida kweli kweli. Tutafanya meet and greet, tutawatangazia inakuwa iko wapi siku ya Ijumaa, alafu Jumamosi ile kuanzia saa 1 tamasha linaanza, saa 6 tumefunga. Tukifunga saa 6 tutakuwa tuna after party sehemu nyingine, ni burudani hiyo siku. Tutakuwa tuna after party sehemu nyingine.